Nataka tuanze kuongelea kitu hiki ambacho sasa ndo unakifanya.
Ndio.
Sawa, ambapo unasaidia watu kuelewa jinsi ya kumanage, jinsi ya kupangilia pesa zao binafsi. Au sivyo?
Ndio. Yeah.
Yaani kwanza hiyo ndo nini? Hiyo, yani ndo nini hiyo?
Yeah, so kwa maneno ya Kiingereza tunasema personal finance management, lakini kwa Kiswahili rahisi kabisa tunasema usimamizi wa fedha binafsi.
Okay.
Nadhani tukiangalia mazingira ambayo tumeyazoea, makampuni ndo huwa yanakuaga na mipango na mikakati ya mwaka, lakini pia na ule utaratibu wa kuwa na timu ya watu wa finance, wale watu wa hasibu wanaosimamia fedha, kuangalia labda pesa hapa iende, hapa itoke, lakini labda jambo hili lifanyike, hili lisifanyike. Lakini katika mazingira ya kifamilia unaona hicho sio kitu ambacho tumefundishwa nyumbani sana. Utaona tu wazazi labda mambo yanafanyika na mambo yanaenda, lakini sio kwamba kuna ule utaratibu maalum kabisa, labda kuna mpango au utaratibu wa kwamba hichi kitu kinafanyikeje. Kwa hiyo usimamizi wa fedha binafsi unaangazia mambo mengi.
Okay.
Unaangazia namna ambavyo kipato kinapatikana kwenye familia na namna gani hicho kipato kinaweza kutumika kuweza kuisaidia familia kufikia malengo ambayo wanakuwa nayo.
Okay.
Yes.
So mimi nikajua labda ni budget tu. Kwa hiyo ni zaidi ya tu ya kupanga bajeti yani.
Kwa kweli ni zaidi ya kupanga bajeti. Kwa sababu hata ukikutana mfano na mtu unafanya training au una mcoach, unaenda zaidi tu ya kuangalia bajeti zake. Unaangalia hata huyu mtu malengo yake ni nini, mwisho wa siku anataka afike wapi. Malengo yake ya muda mfupi, ya kati, ya muda mrefu. Kama ana madeni unamsaidiaje kutokana labda na tatizo la madeni, kwa sababu wengine ni tatizo la kitabia, unamsaidiaje atoke hapo. Kuna watu wengine pia wana tabia ya kutoa pasipo labda kuangalia yeye anabakiwa na kiasi gani, ambayo sometimes pia ni shida ya kisaikolojia, lakini wakati mwingine ni mazoea kwamba tunaita emotional giver, au kwa Kiswahili chepesi ni yule mtu ambaye ana huruma sana. Kwa hiyo ana huruma sana, anatoa mpaka wakati mwingine hata inaweza ikabidi labda akope kwa ajili ya kumsaidia mtu. Kwa hiyo unaenda mbali kwa kuangalia tuseme tunasema nyuzi 360 kuhusiana na mchakato mzima wa mtu kutengeneza pesa, kutunza pesa na kutumia ili iweze kumfikisha kule anakotaka. Kwa sababu nitakwambia Haidari, swala la pesa tunasema Kiingereza again, money is a means to things, lakini it's not the end goal. Yani sio kwamba tunaishi tu tupate pesa, lakini tunataka pesa iweze kutusaidia sisi kuweza kutimiza malengo yetu na kupata kitu fulani mwisho wa siku.
Okay. Kufanya vitu fulani.
Yeah. Kwa hiyo usimamizi wa fedha binafsi unaangalia engo nyingi zaidi tu ya kupanga budget kwa mfano.
Nimekuelewa. Okay, yani mimi umeniexcite kwa sababu hapo ulipokuwa unataja hayo matatizo sijui kutoa nini, nikaona kama vile unanisema madeni. Umejuaje kama na madeni, Nuru? Oh, nahisi hii talk itanifaa pia na mimi na wasikilizaji wetu. So mimi kitu cha kwanza ambacho nataka nikuulize, ungeweza kufanya vitu vingi tofauti, ungeweza kuwafundisha watu vitu vingi. Kwa nini personal finance?
Ni kweli. Yeah, so nitaongelea labda kwa upande wangu, nikiangalia mazingira niliyokulia na mpaka hapa nilipofika, najikumbuka tu nikiwa binti mdogo ambaye nilikuwa na kiu ya kufanikiwa. Na kwenye jamii yangu sikuwa na mifano mingi sana ya watu ambao labda wamefanikiwa afu nikaona hatua zao zilikuwaje.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na kiu ya kufanikiwa na nilikuwa na picha kwamba mtu aliyefanikiwa anakuwaje, lakini mchakato wa namna gani inakuwa, sikuwa nayo sana kwa sababu nimelelewa kwenye mazingira ambayo wazazi wangu walikuwa ni walimu wa shule ya msingi kwa mfano.
Kutoka kufika kule.
Inajulikana vipato vyao vilivyo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nilikuwa ninaona pesa inapatikana inaweza kutusaidia sisi labda kula, kuvaa na kupata mahitaji ya msingi, lakini hakukuwa na yale mazingira ambayo unaona sijui kuna kutunza akiba, sijui kuna kuwekeza, sijui kuna lengo gani labda kubwa ambalo umeona wazazi wamefikia. Kwa hiyo sikuwa na hiyo picha nyumbani moja kwa moja, lakini nilikuwa natamani, lakini sijui hapa katikati nitafikaje.
Unafanyaje?
Kwa hiyo jinsi ambavyo mimi nimekutana na mikiki na misukosuko njiani, nasema ilikuwa ndo kama mwanzo au chachu ya kujua kwamba okay, hili tatizo by the way sio mimi peke yangu ninayekutana nalo.
Hata mimi ninalo.
Kwa hiyo najua kabisa ni watu wengi ambao wanakutana nalo, na haikuanza kwamba tu nataka watu wajifunze, ni kwa sababu katika sasa kupitia ile matatizo ambayo mimi nilikuwa nakutana nayo, ninavyozidi kutatua nashirikiana labda na mtu mmoja wawili, nagundua aha, kumbe nao wanahitaji.
Yeah.
Unavyoendelea kushirikiana na watu wengine zaidi, unagundua okay, ili tatizo ni kubwa na pengine kuna namna ambavyo mimi kama ambavyo imeweza kunisaidia watu wengine pia wanaweza wakasaidika.
Kwa nakuelewa hapo.
Yeah.
Ni kwamba sio kwamba wewe ulitoka kwamba ukasema mimi nataka nije kuwa mwalimu wa personal finance.
Hapana.
Ni wewe mwenyewe kutokana nao ulikuwa na ile kiu ya kufika mahali fulani, na kwenye ile sasa kugundua Jinsi utoke kule ambapo ulipokuwa labda ambapo labda hukuwa vizuri kwenye hayo mambo kuelekea kule ukawa vizuri kwenye hayo mambo, kujifunza vile vitu ndo ukaona na watu wengine wanahitaji nao wafundishe.
Ndio. Kabisa.
Okay, sasa ndo labda tuelezee hapo sasa, yani nataka sasa tusikie hiyo maana umetuambia hapo kuna sehemu ulifeli, labda umejifunza hivi nini.
Ndio.
Unaweza ukatupa na sisi hiyo hadithi, labda tupate vitu vili vitatu.
Asante. Kwa ajili ya context ya hii session pia nitaelezea kwa ufupi nikijitambulisha kwa namna nyingine pia katika mlengo wa kifamilia. Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu kuzaliwa.
Last born.
Ehe.
Mbona una tabia za last born? Sawa sawa.
Kuna mazingira mengi huwa yana train watu kuwa, lakini ya hiyo factor ni muhimu kuelezea kwa maneno nayotaka kusema hapa mbele kwamba kwa sababu nilikuwa mtoto wa mwisho, wakati naanza kazi kwa mfano, sikuwa na majukumu mengi ambayo labda watu wananitegemea na vitu kama hivyo.
Naam.
Wazazi wamestaafu, kiinua mgongo chao wanajihudumia, ndugu zangu ambao wamenitangulia kuzaliwa pia tayari walikuwa wanajitegemea. Kwa hiyo kwenye nyuma ya akili yangu sikuwa nafikiri kwamba nategemewa sana. Kwa hiyo na kwa sababu pia again sikuwa na skills za namna ya kutunza na namna gani nafikia malengo yangu ya kifedha. Wakati naanza kupata mshahara wa kwanza kabisa nakumbuka, ambao kwa wakati huo pia ulikuwa ni mzuri na napenda kuamini hivyo, nilifanya kazi kwenye auditing firms. Kwa hiyo mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni mzuri, lakini cha ajabu ni kwamba nafika tarehe 20 pale naona kama kizunguzungu hivi, yani kuna namna kama kuna namna zinasoma hazisomi.
Tarehe zimezidi mshahara.
Unakuta unabakiwa na nauli na nauli, yani kwamba usurvive mpaka mwisho wa mwezi. Kitu ambacho nilikuwa naona kuna kitu hakiko sawa. Lakini namna gani natoka hapa nilikuwa entirely sijui. Nikajifunza mwanzoni kuhusiana na savings za vikoba kwa sababu wa mama na vikoba na nini. Kwa nikaanza, nilijoin vikoba actually mapema sana toka nikiwa first year, lakini kuna utapeli pia katikati ukatokea, mara nimepoteza pesa. Tukaanzisha kikoba kingine ambacho pia tukaenda nacho taratibu. Kwa safari yangu ilikuwa ni ya hapa na pale na kujikwamua. Nikaanza kuwekeza pia kwa njia ambazo nadhani nyingi watu wengi ndo tunazijua. Mikoani nilikuwa nafanya biashara mfano ya mazao. Nanunua mazao, naweka, natunza store, muda ambao ni mzuri kuuza, nauza, labda napata faida.
Wakati upo chuo au huyo kazini tayari?
Hapa wakati tayari niko kazini.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo, na kuna kipindi pia ambacho nilikuwa nimewekeza kwenye kampuni moja ambayo ilikuwa maarufu tu hapa katikati, kampuni ya Jatu, just to mention it kwa sababu ni taarifa ambazo ziko public. Kwa hiyo nakumbuka mkopo wangu wa kwanza pia nilichukua. Sehemu ya huo mkopo nilikuwa nimewekeza kwenye kampuni ya Jatu na nilipoteza zile fedha zote kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya somo gumu kulipata pia katikati ya kujifunza. Na sehemu nyingine ambazo nilikuwa najaribu, yani nilikuwa najaribu kufanya vitu vingi kwamba nataka nijikwamue, lakini ambacho nilikuwa nakiona, nilikuwa nakosa muunganiko wa yale mambo. Kwa sababu nilikuwa nafanya mambo mengi lakini mwisho wa siku sioni matokeo. Ni sawa na ile mtu kwamba unakuta yuko busy lakini ukimuuliza okay, mwisho wa siku kile ambacho umekuwa busy kwa hicho, hebu tuonyeshe matokeo yake, hana cha kukuonyesha.
Hamna.
Kwa hiyo nilikuwa najulikana kwamba nafanya vitu vingi na napenda kufanya vitu vingi, nimewekeza. Kuna wakati tulifanya partnership tukawekeza kwenye madini. Na kwa sababu ilikuwa ni biashara hatuijui, tuliangukia pua wote, kwa hiyo pesa zikazama. Kuna wakati nilifanya partnership na biashara nyingine ambayo ni sort of a microfinance, lakini pia ikafika wakati management hazikuwa vizuri, pesa ikazama. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha muda mfupi, yani ni kushoto kulia napoteza, kushoto kulia napoteza. Nikabidi nitulize kichwa, nikasema hapa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo baadaye nakumbuka kazini, shukrani sana kwa mwajiri wetu of course, kwa wakati huo alikuwa ametuletea mtaalamu sasa wa haya ya mambo ya usimamizi wa fedha binafsi. Nakumbuka huyo mtu alikuwa ametokea Kenya. Alikuja ofisini kwetu na akatufundisha kwamba kuna yani hiyo kuhusiana na skills za kumanage personal finances, kwamba unahitaji kutunza labda akiba, unahitaji kuwekeza na namna gani unaweza ukaanza taratibu kwenye kuelekea kwenye yale malengo unayotaka kuyafikia.
Pesa zako.
Kwa hiyo baada ya kufundishwa pale nika develop interest, na ndio maana pia nikaenda kuongeza elimu. Nimesoma postgraduate ya finance na investments, ilitokana na hiyo inspiration ambayo nilikuwa nimeipata hapo.
Hiyo ambayo huyo jamaa. Okay.
So baada ya kutoka hapo nikaamua kutuliza akili. Nikaanza kuwekeza, tunasema kwa kuwa risk averse, yani unawekeza kwa uoga. Kwa hiyo nilikuwa naweka hela UTT tu. Yani sikutaka mambo mengi, nikawa naweka hela yangu UTT na tulia. Baadaye nikapata kujua kwamba kuna soko la hisa. Nakumbuka nilienda kwenye ofisi mojawapo ya brokerage, kipindi hicho hakuna hata hii application ya simu. Kwa hiyo nikaenda nikafanya usajili, nikajaza form pale, nikaanza pia kununua hisa. Lakini nilikuwa nanunua hisa mdogo mdogo kwa sababu nimetoka kwenye majonzi by the way ya kupoteza hela.
Na ulikuwa Ulikuwa una umri gani muda huo pia labda?
Muda huo nilikuwa in my early 20s, naenda mid 20s.
Okay, sawa.
Yes, miaka 20 naenda miaka 25 hapo katikati. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa uoga, lakini siku moja nikawa nimekutana na posti mtandaoni sasa, na hiyo posti ilikuwa ni ya Mtu anaitwa Malisa, nitamtaja. Alikuwa amefanya analysis, tunasema amefanya analysis ya kuelezea kampuni ya CRDB kwamba wakati huo kama ungekuwa umenunua hisa labda Januari kufikia hicho kipindi ambacho gawio lilikuwa linakaribia na hisa zilikuwa zimepanda vizuri bei, ungekuwa umetengeneza shilingi ngapi? Nikasema ndio hii kampuni ya CRDB ambayo mimi nanunua kwa kulegelegea hivi. Kwa hiyo nakumbuka baada ya kutoka pale nilifanya maamuzi magumu kwamba unajua, nadhani hii inaweza ikanisogeza sasa kwenye yale malengo ambayo nilikuwa nayafikiria kipindi kile, lakini nilikuwa sijui njia.
Mwanzo.
Kwa hiyo nakumbuka nilianza na kipindi hicho nilikuwa nimetoka kupata bonus ofisini. Kwa ile bonus kama ilivyo niliibeba nikaenda nikanunua hisa. Na kuanzia, yani sikutumia hata senti 5 ya ile bonus.
Hata kidogo kutumia? Okay. Ehe.
Niliibeba nikaenda kuwekeza. Na kuanzia hapo sasa nikaamua pia kufanya kitu tunakiita concentration strategy kwenye kuwekeza, kwamba nilifumba macho ya kila kitu, nikaacha mambo mengine yote, kwa nikachagua kuna sehemu ya akiba ambayo nitaitunza, lakini sehemu kubwa ya pesa ambayo nitakuwa ninaipata hiyo yote itaingia kwenye uwekezaji wa hiyo kampuni moja.
Okay.
Yes.
All right. That's very interesting. Kwa hiyo basically hapo nikifikiria ni kwamba cha kwanza kwanza ulikuwa toka mwanzo unatamani kufika sehemu fulani, lakini ulikuwa hujui ufikaje.
Yeah. Ndio.
Lakini ambayo ilikupa ile chachu sasa na kukurudisha labda kwenye reli baada ya kupata zile hasara zote.
Yes.
Kwanza the fact kwamba hukuvunjika moyo.
Yes.
Hey, say hiyo ni noma sana.
Kuna wakati kama nilivunjika moyo, lakini
Yeah, ndoto bado ilikuwepo.
nikajitia nguvu, ndoto bado ilikuwepo.
Kwa akaja na huyu mwalimu akawafundisha, ndo kama tuseme ukapata ule mwanga na baadaye ukaona hivi ukasikia na huyu mtu ambaye wa hisa, ndo ukaja tamani zaidi kufika hapo.
Yes.
So labda nikuulize hapo sasa, ukasema ukaanza kufanya hizo investments za CRDB, kuna system yoyote ulikuwa unaitumia kwamba labda hiki nafanya hivi nafanya hivi, au ilikuwa tu ndo ukaishia hapo kwamba unanunua hisa, au kuna chochote ulijifunza hapo kati ambayo labda unaweza ukawapa watu na watumie?
Ndio. Yes. So moja ya kitu ambacho nilijifunza kwamba soko la hisa lina kupanda na kushuka, na mindset unayotakiwa kuingia nayo sokoni ni kwamba lazima uwaze muda mrefu, kwa sababu hapa katikati kuna kupanda na kushuka.
Okay.
Kwa hiyo na unapokuwa unaanza pia hii safari, kuna swala la kuweka akiba ya dharura ambayo hiyo hutakiwi kuiweka mahali ambako kuna fluctuation kubwa. Kwa hiyo strategy ilikuwa ni kwamba pesa yangu ya akiba ya dharura ambayo tunaita emergency fund itaenda mahali ambako hakuna kupanda na kushuka sana, na sehemu kubwa sasa ya uwekezaji itaingia kwenye uwekezaji katika soko la hisa.
Okay. Okay.
Na moja ya tuseme ya mpango mkakati ambao mimi kwangu unanisaidia au ulinisaidia kutokea wakati huo ni kwamba kuwekeza, tunawekeza pale tu unapopata kipato.
Okay.
Hausubiri kwamba utumie ubakize ndo uwekeze. Unafanya maamuzi mapema kwamba utakapopanga labda mikakati yako ya mwaka, unaamua kwamba mwaka huu labda asilimia fulani ya kipato changu nitakuwa nawekeza.
Kwa labda hapo nisubiri, tunaenda hapo.
Ehe.
Kwa hiyo wewe unachoniambia ni kwamba ukitaka kuwa na savings, sio usubiri kwamba utumie.
Ndio.
Kwa mfano nimepata mshahara wangu milioni 1 kwa mfano, nitumie alafu ikibaki 50,000 ndo nikawekeze.
Ndio. Autoboy.
Kwa hiyo wewe unachofanya ni kwamba
Ukishapata mshahara kwa mfano, let's say ni milioni 1, unaweza ukafanya maamuzi kwa kutumia let's say asilimia, labda asilimia 20 nitawekeza. Ile 200,000, yani kama ile ni tarehe 23 au tarehe 25 umepokea mshahara, inaenda ile sehemu ya uwekezaji uliodhamiria, unabakiwa na 800,000, unatumia mpaka ule mwisho wa mwezi.
Okay.
Ukisema hapo katikati usubiri, lazima mjomba ameze shoka.
No.
Lazima mjomba ameze shoka.
Mimi nilikuwa najua unatumia afu inabaki ndo savings.
Mjomba atameza shoka.
Kwa hiyo kumbe ni savings alafu ndo unatumia.
Kwa sababu mjomba akimeza shoka lazima utatoa hela.
Okay.
Kutakuwa kunatokea mazingira ambayo utashindwa kujizuia. Yaani pesa ikiwa karibu ni rahisi sana kuitumia.
Lazima kutakuwa na sababu. Watu wanasemaga ukiwa na pesa ndo matatizo yanakuja.
Uko sahihi.
Okay.
Uko sahihi. Lakini sio kwamba hayaji usipokuwa nayo, yatakuja, lakini kwa sababu tayari allocation imeshafanyika, mtasaidiana kwa kile ambacho kinakuwa kiko mezani, kinawezekana.
Na kuna Kinawezekana. Ndo pia uliongelea kile kitu mwanzo kule, kana kumbuka ulisema saa nyingine tunawasaidia watu pia kuto kuangalia nikimsaidia huyu mimi itaniweka kwenye hali gani ya kipesa, au sivyo?
Ndio. Ndio. Yeah.
Na labda pia unaweza hata ukaenda ukatumia hela bila kuangalia, ukatumia hela nyingi kuliko unaotakiwa.
Sahihi.
Lakini ukitoa mwanzoni kidogo inasaidia kupunguza hayo matatizo.
Yes.
Na kuna kitu kingine hapo uliongelea natamani nikuulize. Ulisema kwamba wewe una portion unafanya investment, alafu kuna portion unaweka kwa ajili ya emergency fund.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo hii inatokana yote na ile savings, na ni kwa kiasi gani? Yaani umegawanyaje kwamba percent au inakuwaje hiyo?
Kwa hiyo kwa mfano kwenye emergency fund tunasema hii ni kama general rule. Labda nielezee tu concept yake kwa uelewa mwepesi kwamba mara nyingi ilikuwa ni ngumu kumwambia mtu hebu jiwekee akiba ya dharura. Nakwambia dharura gani bwana, wewe unanichulia misiba bwana, kwa nini nijichulie mwenyewe eh? Ilikuwa ni concept ngumu kuielewa, lakini fikiria corona ilivyotokea. Corona ilivyotokea kuna watu wengi sana walipoteza ajira. Nakumbuka hata kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi, kuna kiwango cha watu ambao walikuwa retrenched, waliondolewa kazini.
Yeah.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo yalikuwa hayafikiriki zamani, lakini sasa hivi tuna mifano mingi. Fikiria kipindi ambacho Rais Trump ameingia madarakani, kuna sera ambazo zimebadilika kuhusiana na mambo ya kazi. Kampuni kama ya USAID, kuna wafanyakazi ambao international workers, wafanyakazi wa kimataifa kwenye nchi nyingi wamepunguzwa kazi. Kwa hiyo wamejikuta ghafla pasipokuwa walijipanga, wamepoteza chanzo cha mapato. Unafanyaje sasa ukiwa kwenye hayo mazingira? Nasema ni jambo moja ukiwa unawaza kupata kazi nyingine wakati huku una uhakika miezi 6 utaishi kwa utulivu, na jambo lingine ukiwa hauna uhakika wa kuishi mwezi ujao au kesho na bado inabidi utafute kazi.
Hizo stress zako.
Utakubali chochote kitakachokuja mbele yako. So ile tunaita pia kama peace money. Ni pesa ambayo unaiweka kwa ajili ya kukupa utulivu ukipata disruption au namna yote ya kupoteza kipato hapo karibuni. Kwa hiyo hiyo pesa ilinatakiwa liwe lengo la kwanza kwenye hatua zako. Kabla hata hujawaza kuwa kwenda kuzama sana kwenye stock market, waza kwanza kuwa na kiwango ambacho kitakutoa kwenye changamoto kipindi ambacho umekutana na changamoto.
Kuwekeza.
Kwa hiyo emergency fund inatakiwa kuwa priority. Sasa ukitoka hapo una buffer yako nzuri, unaenda kuweka mzigo mwingi zaidi kwenye stock market. Kwa hiyo mwanzoni kuna kiwango ambacho nilikuwa nimeshafanya maamuzi kabisa, hiki kitakaa huku kwa ajili ya kutatua changamoto zozote ikitokea dharura hapa katikati, na baada ya kutoka hapo sasa nguvu zangu zote nina uhuru wa kuziweka huku kwenye stock market kwa sababu nina uhakika tayari nikipata dharura au changamoto hapa katikati siendi kukopa, by the way.
Kwa sababu kuna uhakika tayari.
Na dharura pia, hiyo hela ya dharura ni kwa ajili ya kusaidia kwenye mambo kama hayo, kwamba ukipata dharura usiende kukopa. Una mahali tu ambako unaweza ukatoa, baadaye kwenye hatua zako unairudishia tena.
Okay. Yani kwanza mi napendaga kuwauliza maswali watazamaji wangu wajifikirie.
Ndio.
Ndugu yangu wewe, leo kazi yako au biashara yako imegoma, miezi mingapi unaweza kukaa bila kazi? Kwa hiyo kutokana na mtaalamu anavyosema hapa, unatakiwa uwe na angalau na akiba miezi mingapi uweze kukaa bila kazi?
Ndio. Unapoanza hatua zako angalau mwezi mmoja. Ukipambana na madeni vizuri, hatua inayofuata miezi 6 mpaka hata miaka 2 ukiweza, lakini at minimum at least miezi 6.
Miezi 6.
Yeah.
I say,
Tunaamini huo muda unakutosha wewe kuwa umefikiria, umetafuta kazi, umepambana, ukapata option nzuri ya kuweza kusaidia
Umepata kazi, Maana kwa kweli ukikosa hiyo hela, sio tu kwamba unaweza ukawa umekosa kazi.
Ndio.
Utapata na kichaa.
Nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, sawa. Kwa hiyo kwa mfano sasa, kwa hiyo kwa mfano umeniambia ni, let's say malengo yangu mimi ni kuwa na hiyo emergency fund ya miezi 6.
Yes.
Kwa hiyo unachoniambia na utaniambia kama ni tofauti na hivyo, nitengeneze ile emergency fund ya miezi 6.
Ndio.
Baada ya hapo sasa hii ninayopata yote na kufanya saving naweza nikainvest.
Yes.
Okay, nimekuelewa hapo.
Na hapo nimekumbuka kitu.
Yes.
Unajuaje ni kiasi gani unahitaji kwa ajili ya miezi 6?
Yes.
Yeah. Swali zuri. Unajuaje? Hapo ndo budgeting sasa inaingia. Kwamba unajua kwa hakika kabisa matumizi yangu kwa mwezi ni kiasi gani? Na hapo tunamaanisha matumizi ya vitu vyako vya msingi. Kwa sababu ukijikuta kwenye dharura hauwezi kuwa unaenda vacation alafu hauna kazi.
Ni kweli.
Kwa kuna mazingira, kuna vile vitu vya msingi kwamba nimekula, nimevaa, nimelala, watoto wangu ikiwezekana hata level ya ada, kwamba ada za watoto wangu hazitakuwa na stress. Kwa kuna hiyo level. Mahitaji yako yale ya msingi kabisa na immediate yale mahitaji ya watu wako wa karibu yako covered. Miezi 6 nina uhakika sitakuwa na stress. Lakini umeshafuatilia ukajua kabisa mahitaji yako ya msingi kwa mwezi ni kiasi gani.
Nimekuelewa hapo. Ni yapi, ni yapi? Lakini Nuru hapa nawatania kidogo wa nanili wasikilizaji wangu.
Ndio.
Au sivyo? Kwa hiyo kama mimi mahitaji yangu angalau nikapige moja baridi, moja moto angalau kila weekend angalau hiyo nao naweza nikaiwekea.
Unaweza kuiwekea, lakini kiukweli ukiwa kwenye dharura hilo linaweza lisiwe hitaji la msingi.
Ni kweli.
Ila kula lazima ule. Kwa hiyo unaweza ukaamua pia emergency fund yako wewe unataka kucover, yani kwamba hata zile extras uweze kuziweka sawa.
Hilo nalo ni kweli. Zile extras zile angalau ni sawa pia.
Kwamba niweze kuhakikisha I'm comfortable sawa. Lakini tunasema sana mahitaji yale ya msingi kwa sababu kuliko labda kwenda kupata moja baridi unaweza ukawa na stress kama mtoto akikosa ada. Kwa hiyo nazungumzia sasa yale mambo ambayo moja kwa moja yatakushikilia ukipata changamoto.
Ni kweli. Nimekuelewa hapo. Sawa. Kwa hiyo guys ni sawa, lakini weka kwanza ya ada ya mtoto, alafu ukimaliza ndo uweke ya moja baridi, moja moto. Sawa. Okay, hapo nimekuelewa. Na najaribu pia kufikiria sasa, umeongelea okay fine, nisheka emergency yangu, fund yangu naenda kufanya investment, sawa? Kuna riski gani ambazo zinaweza ukakutana nazo kwenye mambo ya investment? Je, na labda mtu ambaye hajui mambo ya investment aende wapi ili mradi angalau kidogo apunguze hizo riski?
Nashukuru sana kwa kuuliza hiyo swali. Ndio maana tunapoongelea soko la hisa mara nyingi tunawatrain watu kwamba waza angalau kwa muda mrefu, kwa sababu ndani ya muda mfupi kunakuwa na kupanda na kushuka. Kwa option za mtu ambaye labda ndo anaanza, hauna muda wa kufuatilia mambo ya sokoni wala habari zake na nini vyake, kuna ule uwekezaji sasa wa mifuko ya pamoja, the likes of UTT.
Kule kuna wataalamu, kuna watu ambao wanafanya analysis na research kila siku. Kwa kama hauna muda kabisa wa kusema ufuatilie, uwekeze mwenyewe kwenye hisa moja moja, unaweza ukaamua ukaanza huko wakati unaendelea kujifunza. Ile ni sehemu salama kidogo, kwa sababu wao pia kuna sheria ambazo zinawaongoza kwamba wawekezeje ili kuweza kupunguza riski kwa ajili ya watu.
Ambazo zinawalinda wale walioweka hela zao.
Yes, ambazo zinawalinda. Lakini sehemu ya pili, kwa mfano, kuna product ambazo ziko sokoni wamejikita kabisa kwenye kupunguza hiyo riski. Kwa mfano, badala ya kuwekeza kwenye hisa moja, mfano kuna hii inaitwa ETF. VIS ETF ya Vertex Securities, wao wametengeneza unit ambayo imewekeza kwenye kampuni tano tofauti. Ni sehemu pia nzuri ya mtu ambaye anaanza kwa sababu wanakusaidia kupunguza riski moja kwa moja kwa kuwekeza kwenye stock kama hiyo. Kuna hii product nyingine ya Orbit Securities inaitwa Dozen Fund. Dozen Fund yenyewe wamesema watawekeza kwenye makampuni 12 tofauti. Kwa mtu ambaye hana muda wa kufanya analysis na research na nini, ni product ambazo zinaweza zikawa kwake ni rahisi kuweza kuwekeza moja kwa moja. Lakini pia kama una muda, basi unaingia sokoni wakati especially kwa vijana huwa na encourage sana wawekeze moja kwa moja kwenye makampuni, kwa sababu pia wanapata nafasi ya kujifunza. Wanajifunza kunaendaje, kinaendaje, lakini pia hata wakipata financial shock au yani market ikicollapse au ikipata shida, kwa kampuni nzuri huwa zinakuja baadaye zina recover. Kwa hiyo kijana ana muda. Ila kwa kweli kwa watu wazima unawaambia kidogo wanapunguza sana kuwekeza kwenye hizi ambazo zina kupanda na kushuka sana.
Ni kweli. Okay. Na labda kwa watu ambao saa nyingine unajua watu wakisikia hisa wanaogopa.
Yeah.
Tuliongelea kwenye episode 3 hapa na kaka Ipiana, hisa zipo hadi za 2000, zipo hadi za ambazo chini hata za hizo bei za 1000, elfu ngapi?
Yeah. Uko sahihi, kuna mpaka 200, kuna 300.
Zipo. Si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Na labda pia kwa elimu nilofundishwa kidogo ya episode iliyopita, nikichangia utaniambia kama nipo sawa.
Ndio.
Hata pale ambapo unaenda kuangalia kama hizo ulizotaja UTT nini, uangalie bora hizi ambazo zipo zinajulikana na serikali kama hizo.
Yeah.
Sio ambazo mtu anakuja kukwambia njoo wekeze hapo utapata 60%.
Sahihi. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Kwa sababu kampuni zinazoingia kwenye soko la hisa zinapitia mchakato mrefu kidogo. Sisi tunakuja kuziona tu ziko kwenye sokoni, lakini kuna mchakato mkubwa sana na taasisi nyingi sana ambazo zimehusika kwenye kufanya analysis na kuangalia ripoti zao za fedha, ufanisi wao kwenye kiutendaji.
Okay.
Kwa kuna vitu vingi sana vimepita hapo katikati mpaka wewe unakuja kuiona kampuni imeingia sokoni na serikali imeiruhusu ingie sokoni.
Nimekuelewa hapo. Nimekuelewa.
Yeah.
Sawa, hapo tumekuelewa vizuri. Sasa turudi. Kwa hiyo wewe sasa ulienda ulitamani kujua hivyo vitu zaidi, ukawa hujui, ukapitia mambo yote tuliongelea ukajua, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu sasa ukaamua kufundisha. Mimi swali langu la kwanza hapo, kwa nini umeamua kufundisha?
Ndio. Okay. Asante kwa swali zuri. So safari yangu ilianza, haikuwa na intention mwanzoni ya kuanza kufundisha in general. Nilikuwa na observe, naona kuna memba wa familia yetu mmoja ambaye alikuwa anapitia changamoto ya aina hiyo, kwamba anapata mshahara na sisi tunajua ana mshahara mzuri, lakini kuna namna ambavyo ana struggle kufikia malengo yake. Kwa hiyo nilianza yeye kumuelekeza binafsi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeona inavyofanya kazi kwangu, ambaye ni dadangu actually. Kwa hiyo nilianza kumuelekeza, okay, fanya hiki, fanya hiki.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tuna review hata biashara side hustle anazozifanya, tunaangalia mshahara anaopata, namna gani anatumia mpaka mwisho wa mwezi. Vitu vingi tukawa tunaangalia. So nikaanza kuona kwamba kinampa matokeo. Na hatua ya pili nikawa naongea na baadhi ya wafanyakazi wenzangu, na mmoja akaniambia, hapana Nuru, mimi na changamoto nyingi, nahitaji unisaidie. Mimi niko tayari kukulipa. Mimi niko tayari kukulipa kwa sababu kwa ninayoyapitia, yani najua napata mshahara, lakini mbona hamna kitu ambacho ninacho cha kuonyesha? Kwa hiyo nikaanza na huyo mmoja ambaye yeye aliofa kabisa kwamba mimi nitakulipa, naomba unifundishe, unielekeze namna gani naweza nikajikwamua hapa.
Ndio ukajua kumbe hapa kuna mkwanja.
Nikajua hapa kumbe Haidari. Kwa hiyo kutokana na kumuelekeza sasa yule mmoja na mafanikio ambayo niliyaona sasa kutokana na tulichokifanya, kumfundisha kupanga budget, kuweka boundaries pia, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namuelekeza alikuwa na majukumu mengi sana ya kifamilia pamoja na kwamba ana umri mdogo. Sasa huwezi kusema kiafrika Afrika utaacha kusaidia nyumbani, ni ngumu.
Uache.
Lakini ilikuwa ni kwa namna gani anaweza kusaidia na wakati huo huo pia malengo yake yanaweza kusogea. Na mpaka wakati huu kwa kweli kabisa amepiga hatua kubwa sana. Nakumbuka hata kabla tujafikisha miezi 6 ya kufanya hiyo coaching, kiwango cha pesa alichokuwa amekifikisha wakati huo nadhani ilikuwa ni zaidi ya milioni 10. Akasema sijawahi kushika. Yeah. Alisema
Samani. No, hebu nauliza kwanza, yani kidogo huyu ndo huyu mtu ambaye alikuwa hela haifiki mwisho wa mwezi.
alikuwa na struggle. Alikuwa na savings here and there, lakini alikuwa na struggle. Yani hakuwa na kitu cha kushikika. Nadhani wakati tunaanza alikuwa na akiba kama ya milioni 2. Kama nakumbuka vizuri, kama ya milioni 2. Lakini bado alikuwa anaona na financial burden kubwa, mshahara ndo hivyo, yani hawezi kutunza zaidi ili ajisogeze kimaendeleo.
Akaweza ikafika ngapi?
Kabla ya miezi 6 ilifika milioni 10 na kidogo.
Na basically hapo kabisa unaweza kuona tofauti pekee.
Ndio.
Okay, tofauti kubwa tunaweza kusema haiwezi kuwa pekee. Ni kwamba ulianza kumwelekeza vile vitu ambavyo wewe umejifunza.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Okay, that's very impressive.
Kwa hiyo moja ya mambo, kwa mfano nilikuwa nasema hapo mwanzo kwamba ni mtu ambaye alikuwa na majukumu mengi nyumbani. Kwa hiyo kupanga bajeti, kupangilia yale matumizi sasa ya kutoka pale anapokea mshahara mpaka mshahara mwingine, na again kutunza au kuwekeza mwanzoni. Yaani unapopata unatunza na kuwekeza kwanza, ndio unaanza kufanya mambo mengine. Lakini jambo lingine nakumbuka wakati huo, wakati nimemshauri, nilimwambia tu kuna baadhi ya majukumu ambayo inabidi msaidiane kama familia. Yeye alikuwa anapata kipato, kuna wengine pia wanapata lakini ni kidogo. Nikasema hata kama mtu anachangia 10,000 ni bora kuliko mtu asichangie kitu chochote nyumbani. Kwa hiyo kama majukumu ni ya pamoja ya kifamilia, angalau kama wewe uko na ndugu zako wengine, basi msaidiane. Hata kama mwingine atatoa 100,000, mwingine atatoa 10,000, lakini mtengeneze ile habit ya kwamba hili jambo ni la kwetu na lazima tushirikiane ili kuweza kulisogeza.
Pamoja.
Yes.
Na kidogo kama vile uwe mkali kidogo, yani sio ukali lakini yani
Kuweka, tunasema kuweka mipaka ili pia kuwepo na nidhamu ya ile pesa ambayo inakuwa imepatikana. Yes.
Da, yani mimi kwa kijana kama mimi hapo nafikiria pale kuna simu fulani hivi ukipigiwa hivi, sauti fulani ukizisikia hivi, hey, tuanze kuwekeana mipaka. Hiyo hiyo.
Hiyo umeiraise point nzuri pia. Tunavyopanga budget sio kwamba tu tunasema usitumie pesa, save, save, save. Hapana, tunasema unaiambia pesa yako ikafanye nini kwa ile namna ambayo wewe binafsi utakuwa umeridhika. Kwa hiyo kama wewe ukiridhika kwamba mimi nataka, let's say, mtu wangu ndo haya anakula hela yangu vizuri, lakini unahakikisha na wewe kuna mambo yako ambayo ni ya malengo yako yanakaa sawa sawa, unaweza ukaiambia hiyo hela yako ikafanye hivi, lakini uwe conscious kwamba hii pesa ninayoenda kwanza ninajua hairudi, lakini at the same time mambo yangu mengine yanaenda.
Anaenda.
Kwa hiyo unaweza ukaibajetia hiyo pia kwamba kila mwezi nitampa.
Mimi labda nikisema hapo, nakuelewa unachosema, lakini nikisema hapo kwa sababu kiukweli mwenyewe najaribu kula darasa.
Ndio.
Yaani kwa sababu upo kwenye interview hapa, mwenyewe ndo akula darasa la bure hivi hivi.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo yani kwa mfano sasa mimi nakuelewa unachosema, naweza nikambajetia kwamba sawa na mtu wangu labda naweza nikampa hii hapa, lakini mimi nachoona tofauti ambacho umenifundisha hapa naweza nikajaribu pia.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi inakuwa ile kwamba popote labda muda wote anapohitaji labda nampatia.
Ndio.
Na ni kiukweli hata ukiniuliza kwa mfano toka huu mwaka huu labda umempa shingapi au umetumia shingapi, sijui. Kwa hiyo kuwa conscious hiyo ndo unasema kwamba inabidi niwe kwamba cha kwanza napanga kabisa, okay, kwa matumizi yake yeye inabidi yawe mpaka hapa, au sivyo?
Sahihi.
Alafu cha pili, yani ndio hiyo sasa nikishajua kama hivyo
Kwa sababu pia kipato chako kina kikomo. Yaani wewe sio kwamba una pesa isiyo na kikomo. Wewe mwenyewe pia una kikomo kwa maana ya kipato. Kwa hiyo lazima kuna vitu lazima matumizi yako yote yawe na ukomo wake yanafika wapi. Yote.
Nakuelewa hapo. Hata kama naenda bado ndo kijana anapenda labda kutoka toka out, lazima kuwe nijue kabisa nikitoka out
Ndio. Kikomo changu kinaishia hapa. Ili usijikute unakopa ili kujifurahisha, kwa sababu kuna watu ambao wanafikia hizo hatua.
Tupo.
Yes.
Alright. So hapo labda nikuulize pia, so kwa mfano kwenye, okay, umeanza kufundisha watu na ukaanza huko. Kwa hiyo saizi let's say toka umeanza hapo umeniambia watu wawili, dadako ulianza nao na ule ofisini.
Ndio.
Je, mpaka baada ya hapo, mpaka saizi labda unahisi umefundisha kama watu wangapi?
Mpaka sasa hivi, so kuna wale watu mmoja mmoja, na client base ya zaidi ya watu 30, close to 40. Lakini sasa na kile kipindi ambacho nilikuwa nafundisha watu kwa makundi. Kwa hiyo kuna session ambazo huwa naandaa session za makundi. Nimeshafanya session kwa mwaka huu peke yake kama session 3. Mwaka jana pia nilifanya session mbalimbali. Kwa kweli hiyo idadi ni kubwa, probably zaidi ya watu 200, 300 na hata zaidi.
Na matokeo yao unaona, yani unaona matokeo?
Yani Naona matokeo kwa kweli. Yani matokeo kwa sababu huwa wananirudia na kunipa mrejesho kwamba unajua nilijifunza vile, sasa hivi nafanya 1 2 3. Kwa mfano kuna mmoja ambaye alikuwa sehemu ya training ya group, sio individual group. Akasema nimefanya analysis, mimi nimechagua stock zangu bwana. Kuna hii stock moja nawekeza kwa ajili ya malengo ya muda mrefu, hizi nafanya trading. Nafanya biashara kwamba nawekeza, nauza ili nipate faida, nawekeza, nauza ili nipate faida. Kwa hiyo matokeo kwa kweli nayaona, na kwa sababu pia tunaendelea kutunza ule niseme umoja wa wawekezaji. Kwa hiyo kuna group ambalo la WhatsApp lipo, tunapeana updates, tunachallengeana na kuendelea kupeana maarifa zaidi.
That's nice.
Yeah.
You're changing people's life, unajua eh?
Mungu ni mwema.
Ah, Mungu ni mwema sana. Alright, so katika hivyo vitu labda unavyowafundisha, sawa, usiwape wengi sana hawa watazamaji wangu, au sivyo? Ukitaka vingi zaidi tutakuelezea hapa jinsi gani ya kumpata Dada Nuru, lakini kama unaweza ukatumegea labda tuseme vitu wewe unavyohisi labda hata vitatu ambavyo unahisi ni ambavyo unataka kuambia, angalau unaweza ukawapa navyoanze navyo, ambao labda watu wengine hawezi kukufikia na vitu kama hivyo, ni vipi ambavyo unaweza kuambia?
Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa kama mtu let's say anataka sasa kuweka mambo yake sawa, kwanza ni kujifanyia tathmini ya ulipo. Jifanyie tathmini, angalia uko wapi. Kwa maana ya tathmini yetu huwa tunaangalia mali ulizonazo, unaangalia madeni ulionayo, unaangalia mapato, unaangalia matumizi. Kwa hiyo kwenye kuangalia mali na madeni unaweza ukajua uko wapi in terms of net worth, kwamba nikichukua mali nilizonazo nikitoa madeni nabakia na kiasi gani. Hiyo ni sehemu nzuri ya kuanzia. Kuna watu watajikuta wako negative, kuna watu watajikuta wako flat, kuna watu watajikuta wana positive fulani. Hapo ni mahali pazuri pa kuanzia ili ujue una tatizo ulipo au hauna tatizo au unataka kusogea mbele kwa namna gani.
Na ni mali gani unazoongelea hapo?
Hapa mali inamaanisha vile vitu ambavyo vinaweza vikakuingizia kipato.
Okay.
Unaweza ukaviuza ukabadilisha vikawa fedha. Yani kinaweza kuwa kitu. Kwa mali kwa mfano kama mtu ana nyumba za kupangisha, nyumba ya kuishi mara nyingi tunaitaga social asset kwa sababu sio kwamba inakupa fedha entirely, japokuwa imekusave kwenye kulipa rent, lakini sio kitu kinachogenerate income kwa wakati huo.
Nimekuelewa hapo.
Mtu ana Ubers, ana nini, watu wana makampuni, una stocks, una stocks, una UTT.
Sawa. Kazi, mshahara ni ule.
Hiyo ni chanzo cha kipato, lakini nashindwa kuita mali.
So Nimekuelewa. Kwa hiyo mali ni vile ambavyo vinakuletea kipato.
Vinakuletea kipato na ni unavimiliki.
Nimekuelewa. Sawa sawa. Sawa, yes. So hiyo ni moja, si ndio hivyo?
Yeah.
Ehe, vingine ambavyo unaweza kuambia watazamaji?
Madeni, unadaiwa mkopo benki, sijui unadaiwa songesha, unadaiwa vikoba na vitu kama hivyo ambavyo vilikuja kwa ajili ya matumizi yako wewe binafsi. Achana na vitu vya biashara kwa sababu hapa tunaongelea uchumi wa mtu binafsi.
Okay.
Utaangalia pia kipato chako kikoje, hata kwa mwezi, labda roughly kwa mwezi unapata kiasi gani na matumizi yako yakoje. Je, kipato na matumizi uwiano wake ukoje? Kitu kingine, angalia wapi unataka kufika. Malengo yako wewe ni yapi na unataka ufike wapi. Sasa unaangalia kati ya hapa ulipo na pale unapotaka kufika, gap ni kiasi gani na ufanye nini sasa hapa katikati ili uweze kufikia yale malengo. Ndio mambo ya uwekezaji yanakuja. Ukiweza ni vizuri sana upate coach. Sio lazima mimi au hata mtu mwingine yote. Yaani unasaidika kuweza kuepuka changamoto nyingi sana ambazo inawezekana ungekutana nazo katikati. Hata mimi binafsi natamani wakati ule labda inawezekana wakati naanza kazi ningepata tu mtu wa kunishika mkono na kuniongoza kwamba hatua ni hii, yani cha kufanya ni hiki hapa, usifanye utaharibu hivi na hivi. Hata ninavyotaka labda kuwekeza kwa mfano, ningeweza kuwa nawafuata watu ambao tayari wanajua, nikawauliza okay, hivi hapa naweza nikafanyaje, je, maamuzi haya na haya yako sahihi kiasi gani, kwa sababu financial experts wako wengi.
Ningepunguza maumivu.
Ningepunguza maumivu mengi. Yeah.
All right, that's nice, that's nice. Mwenyewe hizo nitachukua niziangalie. Niziangalie nione. Na labda sijui nisemaje, kwa sababu hata mimi mwenyewe niseme ukweli, sipo vizuri sana kwenye hayo mambo. Na ndio maana nimesema nakula darasa la bure hapa.
Sasa.
Na kiukweli japokuwa nakuelewa unachosema, lakini japo na sisemi kwamba haiwezekani, sijui kwa sababu sijawahi kujaribu kufanya na sijawahi kuwa na coach.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini utamwambiaje saizi, unamwambiaje mtu ambaye kama mimi?
Yeah.
Naamini naona inawezekana, lakini naamini labda itakuwa ngumu. Unaweza ukamwambiaje mtu kama huyo?
Inawezekana, inatakiwa uanze. Inatakiwa uanze, lakini kabla hata hujapata coach unaweza ukaanza kwa kujifunza. Mimi binafsi nimetumia sana online materials kujifunza. YouTube kuna resources nyingi sana za kujifunza. Kwa hiyo upate muda ukae chini ujifunze. Jifunze kwa watu locally, jifunze kwa watu internationally pia. Yani resources YouTube ziko za, yani hata ukitaka kupata hizi skills end to end, resources ziko nyingi. Kwa hiyo kaa jifunza, hata kabla hujaanza kupractice, tumia muda kidogo kujifunza. Ona pia watu waliofanikiwa na wanaofanya. Sisi tunafanya session online, kuna watu wanafanya session mpaka physical session pia zipo. Hudhuria, jifunze. Ukiwa pia kwenye mazingira ambayo uko na like-minded people, ni rahisi sana kusogea kuliko ukiwa in isolation.
Peke yako.
Yes, utaona vitu haviwezekani, lakini utakuja kugundua ukianza kukaa na vijana, vijana wanafanya vitu na wanasogea. Nitakupa mfano mzuri sana sasa hivi tena nimekumbuka. Client wangu mdogo kabisa alikuwa na miaka 20, ambaye ni mwanafunzi wa chuo na anatengeneza pesa. Ni software engineering ambaye anasoma, software engineer ambaye anasoma, lakini tayari ameshaanza kutengeneza pesa. Na unaweza ukasema kama hivyo, mzazi anaweza akasema huyu ni mwanafunzi tu bwana, labda hamna haja ya kujifunza au kujua baadhi ya vitu, lakini tayari anatengeneza pesa na alianza kutengeneza pesa akiwa na miaka 19.
Okay.
Lakini alikuwa hajui afanyie nini entirely. Kwa hiyo mtu akiomba anampa.
I see.
Ehe, sijui nini kikitokea nyumbani, yani alikuwa hana mwelekeo wa namna gani sasa anawezaje akafanya kutunza labda kumultiply. Huyo mtu inawezekana hata angemaliza chuo labda angefungua kampuni yake akiwa na mtaji wake vizuri. Lakini sasa kama kusingekuwa na intervention hapa katikati, alikuwa na possibility ya kwamba awe na historia tu. Bwana mimi nilikuwa natengeneza, yes.
Nilikuwa na hela.
Yaani mimi mikononi mwangu bwana nimepitisha hela nyingi, kwa sababu kama nakumbuka kwa story yake mwaka jana peke yake Alikuwa ametengeneza zaidi ya milioni 6 na mpaka wakati, no, milioni 10. Wakati huo mi nakutana naye akaniambia, "Mwaka huu tayari nishatengeneza kama milioni 6, lakini kwa kweli ukiniuliza ilipo sijui." Kwa hiyo unaona ambavyo kuna gap kubwa. Kwa hiyo vijana wanatengeneza pesa, alafu sasa unakutana na wengine ambao tayari wana maarifa, wameshapiga hatua sana katika umri mdogo. Kwa hiyo utakutana na kijana anakwambia, "Bwana, mi nilitengeneza pesa, nimefika hapa." Inakuchallenge kwamba okay, nimerelax sana, natakiwa kudo better. Yeah.
I see. Okay, that's interesting. Na kwa hiyo hapo kama nimekuelewa, cha kwanza ni ukijitahidi ukawa na watu ambao pia wanatafuta iko kitu wanachotafuta Na labda kitu ambacho labda hujakimention hapo, lakini kama vile nimekiona umegusia, kuwa na ile imani, kuwa na ile imani kwamba inawezekana.
Sahihi. Kabisa.
Okay, that is very interesting.